Qala inna haulai dhaifi fala tafdhahuni wattaqullaha wala tukhzuni. Qalu awalam nanhaka 'anil alamin. Qala haulai banati in kuntum fa'ilin. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Fa'akhadhathum as-sayhatu mushriqin. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil. Inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin. Wa innaha labisabilin muqim. Inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Wa in kana ashabul aikati ladhalimin fantaqamna minhum wa innahuma labiimamin mubin. Wa laqad kadhaba ashabul hijri almursalin wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Fa akhadhathum as-sayhatu musbihin fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Hiyo ni ngapi? Aya ngapi? Ya 75 eh? Wama khalaqna as-samawati wal arda bainahuma illa bil haqqi itatupeleka kwenye maudhui nyingine kidogo. Nafikiri tuweke lengo hapo hapo kwenye 75 eh? Ndio 66, 75 aya 9. Wastani ni aya 10 tunakwenda. Kwa hivyo hatujapoteza sana. Tusome hizi aya 9 kwa umakini zaidi, na kama tutakuwa na muda tutatoa nafasi ya maswali na majibu. Tulikuwa tunaendelea kuzungumzia habari za kaumu Lut, watu wa Nabii Lut. Ndio tulitirika tulipoanza kwenye aya ile, ilikuwa habari za Nabii Ibrahim zikaingia mpaka katika habari za Nabii Lut. Alafu tukafika hapo. Kwa hivyo tunaendelea kuwa Nabii Lut amejiwa na wageni ambao ni malaika. Lakini kama tulivyosema, malaika wamekuja katika maumbo ya kiume, hawakuja katika maumbo ya nini? Ya kike. Na hivi ndivyo ilivyo, nimesisitiza sana na nasisitiza tena, katika dini ya Kiislamu malaika hafananishwi na mwanamke. Na ni kosa kumfananisha malaika na nani? Na mwanamke. Ndio bahati mbaya, sijui ni kwa sababu ya athari ya dini nyingine kuingia kwenye Uislamu, imekuwa sisi Waislamu na sisi tunatumia mwanamke kumsifu kama malaika. Kuna sabuni ipo siku hizi inaitwa Malaika, na alafu utaona pale pana picha ya mwanamke eh? Na hata waimbaji walisema sana, kuna yule alisema malaika anakupenda, malaika anashindwa na mali sina, ningekuoa malaika kidege wanishangaza kidege. Nafikiri nyimbo hii kwa mara ya kwanza iliimbwa Kenya, alafu baadaye akaiga mwanamke mmoja anaitwa Miriam Makeba wa Afrika Kusini, akaimba kwa Kiswahili ingawa yeye si Mswahili. Lakini mara ya kwanza iliimbwa Kenya kumfananisha mwanamke na malaika. Ni mwanamke malaika, si Qur'ani nakataa. Waja'alu lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Makafiri ndio waliamini kuwa malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, lakini si imani ya Kiislamu. Na Uislamu hauoneshi hata mahala pamoja kuwa malaika amekuja katika umbo la kike, hata mahala pamoja. Hata pale ambapo Jibril amekuja kwa Mtume sallam, mara zote amekuja katika umbo la kiume. Muikumbuke hadithi mashuhuri katika Bukhari na Muslim, na ambayo Imamu Nawawi ameitaja katika 40 Nawawi, bainama nahnu julusun ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri. Hatari. Kwa hivyo muda wote tunasema sisi malaika hawafananishi na mwanamke katika itikadi yetu sisi. Tumefahamiana? Haya, wajaa ahlul madinati, na wakaja watu wa mji ule alokuwa anaishi Lutu. Al-Madina ikitiwa alifu na lam, basi unakusudiwa mji maalum. Ikiwa ni mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ndio ule Tiba, Al-Madinatul Munawwara. Ikiwa ni mji mwingine utakusudiwa huo mji ambao upo katika mtiririko wa kisa hicho, kama ilivyokuja kwenye Al-Kahfi kule, hatta idha atau ahla qaryatin satama ala fa abau an yadhayifuhum, kwa sababu wanasema wakana fil madinati. Kwa hivyo Madina inakuwa ni mji unaohusika pale mahala. Usichukue Madina kwamba ni Madina ya Saudi Arabia tu.
Kila mahala panaitegemea na madina yake. Basi hapa wajaa ahlul madina, wakaja watu wa mji ule ambao ni mji wa Sodoma. Kulikuwa kuna miji miwili imeungana, Sodoma na Gomora. Mji wa Sodoma ndo wazungu wanatumia neno hilo katika kitendo kile cha kuliwatu, nasema sodomizing, amemsodomize, manake kamfinkinira, kamfanyia kile kitendo cha kumwingilia nyuma, kwa sababu mji unaitwa Sodom au kwa kizungu Sodoma, na huko mji wa pili unaitwa Gomora. Inaambiwa miji hii imo ndani ya mamlaka ya Israeli hivi sasa, lakini kuna wakati ilikuwa chini ya mamlaka ya Iraki. Sodoma na Gomora ndo ahlul Madina, watu wa mji ule. Yastabshiruna, wanashangilia. Yastabshiruna, wanashangilia, wamefurahi kwamba wamekuja wageni wa kiume kwa Nabii Lut. Wao hawajui kama ni malaika wale, wameona ni wanaume kwa muonekano. Kwa hivyo wenyeji wa mji ule wakaja wanashangilia, wamefurahi kwamba wamepata kitu cha kukichezea wanavyotaka wao. Na ilikuwa kanuni yao, mgeni akiingia pale lazima atandikwe, ndo anakaribishwa marhaba, anakung'utwa. Na wakajua kuwa watakwenda kuwadai wageni wale kwa nguvu, kama hataki Nabii Lut kuwatoa basi itakuwa ni kwa nguvu. Wajaa ahlul madinati yastabshiruna, wakaja watu wa mji ule kwa Luti wanashangilia, wanataka wapewe wale wageni. Qala, akasema Nabii Lut, inna haulai dhaifi, hakika hawa ni wageni wangu, fala tafdhahuni, basi msinifedheheshe, msinitie aibu kwa wageni hawa. Inna haulai dhaifi, hakika hawa ni wageni wangu. Dhaifi, dhaifu katika lugha fasaha Kiarabu inatumika kwa mmoja na kwa wengi, ingawa pia liko neno dhuyuf, wanakuwa wageni wengi. Angesema inna haulai dhuyufi, vile vile lazima inna haulai dhaifi, hakika hawa ni ugeni wangu, yani huu hapa ni ugeni wangu umekuja kwangu mimi. Fala tafdhahuni, basi msinitie fedheha, msiniaibishe kwa wageni, kwa mambo yenu ya ovyo hayo. Na pana nunu almutakallimu mahdhufa, fala tafdhahuni, ya usamani ya almutakallimi mahdhufa, fala tafdhahuni, lakini yeye ile imekatwa imebakishwa kisra ambayo inaonyesha kuwa palikuwa pana yeye pale, na ndio maana kiraa kile cha kina Raumu na Warshi wanaitamka ile kisra kwa mbali sana, watu wa safu ya mbele wanaweza kusikia, watu wa safu ya nyuma kama unasalisha usisikie. Inna haulai dhaifi fala tafdhahuni, ile ni usipige kama tutu ya msondo, fala tafdhahuni, fala tafdhahuni, kwa ncha ya ulimi tu kidogo tu. Nimewahi kusema somo hili hata kule, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Ni kwa ncha ya ulimi tu unagusa, usio kalipiga ni kama unapiga ngoma la harusi. Na kama uwezi simamia hiyo sekna tu, fala tafdhahun. Inna haulai dhaifi, hakika huu ni ugeni wangu, fala tafdhahuni, msinifedheheshe mkaniletea mambo ya aibu kwa wageni hapa. Anawakataza. Wattaqullaha wala tukhzuni, na mcheni Mwenyezi Mungu wala msinidhalilishe. Wattaqullaha wala tukhzuni, ile ile nayo nuni ndogo inagongo, msinidhalilishe, msinifedheheshe kunitia aibu na msinidhalilishe nikaonekana mimi ni mtu dhalili na kubaliana na mambo yenu hayo. Anawakataza na kuwakatalia, pamoja na maneno makali aliyosema Nabii Luti. Jamaa wamedinda, wamechechamaa, wako pale pale na msimamo wao. Qalu, wakasema, awalam nanhaka, je, hatujakukataza wewe anil alamina, kuhusu walimwengu, usiingilie mambo ya walimwengu, yaache. Kama wewe ni mcha Mungu, baki na ucha Mungu wako. Na sasa hivi ndio mifumo yetu duniani.
Ukiwa mcha Mungu uwe mcha Mungu wewe tu na atakaye kusikiliza, usiingilie mambo ya watu. Na hawa ndo mfumo wao. Awalam nanhaka anil alamina, je, hatujakukataza wewe na walimwengu? Waachie walimwengu na mambo yao. Kama mcha Mungu kakae, katafute kiota huko, utawe, fanya ibada zako mwenyewe, usilazimishe mtu, usiingilie mambo ya watu. Kama vile hawataki kutambua kuwa dini inayo nafasi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hiyo ni nafasi ya dini, lakini wao hawataki kutambua hilo. Dini ni haki yake kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa mtazamo ambao dini inaona kuwa haya ni mema na haya ni mabaya. Sasa tunapishana kwenye huo mtazamo kwanza. Watu wasiotaka dini, yako mambo mabaya kwa mtazamo wa dini kwao yanakuwa mema, na yako mambo ni mema kwa mtazamo wa dini kwao yanakuwa mabaya, yanapinduka mambo. Kuna baadhi ya maeneo kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Qalu awalam nanhaka, wakasema je, hatujakukataza wewe anil alamina, kuhusu walimwengu na mambo yao? Waache walimwengu na mambo yao, na sisi ndio walimwengu na mambo yetu, tuachie. Lakini ilizidi mipaka, kwa sababu hawa ni wageni wangu. Kasema inna haulai dhaifi, tena walimwengu mkuachieni mpaka kwa wageni wangu. Wale watu wa kaumu Luthi walikuwa na mashaka makubwa, walikuwa na mambo yao mengi yameorodheshwa, na kila moja linalizidi jenzake kwa ubaya. Mmoja ni hilo la kwamba mgeni yoyote mwanamme akiingia katika mji wao lazima afanyiwe kile kitendo cha kuliwatiwa, lazima wamlawiti, au pengine wanaweza wakamtoza fidia kubwa sana. Na ikiwa usiku umekaribia katika mji wao akasema siingii kwenye mji na kwenda kulala kwenye majabali huko, wanamfuata huko kwa kikundi. Kwa hivyo walikuwa ni watu wanaolazimisha matukio. Jengine wanaolisema katika historia, walikuwa wanapiganisha majogoo, tena kwa kamari, kwamba jogoo langu litashinda, na kama alikushinda mimi niko tayari kutoa 100,000, na yule sema na langu litashinda na mimi naweka laki. Wanayapiganisha. Na jogoo likishindwa anakasirika, anatoa 100,000 alafu analichinja pale pale, alafu pengine nyama anawatupia mbwa, ana hasira. Pia walikuwa wanashindana kwa kutoa upepo kwenye sehemu za siri, nani katoa kubwa, nani katoa dogo. Anayetoa kubwa anazawadiwa, anayetoa dogo anazomewa, huna nafasi, huna nguvu wewe. Tuachie kitu hapa tusikie sote kama bomu limeripuka, abum, wanakipiga kimoja. Na mengi mengine yanayotajwa katika mambo ya ajabu ajabu walikuwa nayo watu wale. Haya, kwa hivyo qala, akasema Nabii Lut, haulai banati in kuntum fa'ilina, hawa hapa binti zangu ikiwa nyie ni wafanyaji wa jambo. Aya ina maneno mengi kwelikweli hii. Yaani nyinyi kama mnataka wa kuingilia, wako binti zangu, sio wageni wangu. Swali linakuja, je, alikuwa anawatoa binti zake kwa ajili ya zinaa au anawatoa binti zake wakalawitiwe? Maanake hao waliokuja ni mabasha. Kila mmoja anasema lake, na mistari hii hata kwenye Biblia imo, na huu vile vile umo. Kule kwenye Biblia katika maelezo ya chini wanakwambia katika zama zile ilikuwa mtu kumlinda mgeni wake ndio jambo kubwa, hata kama atatoa mkewe au atatoa binti yake akashughulikiwe, lakini mgeni ahifadhiki. Wanasema ilikuwa desturi hizo. Sisi kwetu hakuna maelezo hayo katika vitabu vya Kiislamu. Sisi tunasema Nabii Luthi alikaa na mabinti zake mpaka wakakomaa, hawaolewi. Maana watu wa mji ule walikuwa wagumu sana kuoa, ndoa ni kidogo sana, wanapenda mabaradhuli tu. Kwa hivyo mtu ana khiari aishi na baradhuli kuliko kuwa na mke.
Na hasa ikiwa baba anaonekana ni mtu mwenye misimamo mizuri ya dini, watoto wake hawaolewi. Kwa hivyo siku nyingi aliwaambia, jamani, na binti zangu hawaoeni, kwa sababu yeye amekwenda kuoa kule, yeye si mwenyeji wa kijiji kile, amehamia, ameoa kule. Sasa ikiwa mimi nimekuja nimeoa kwenu, alafu huyu dada yenu kazaa mabinti tena hamtaki nyie kuwaoa vipi? Tunasaidiana vipi sasa? Mimi nimekusaidieni kwa kuoa dada yenu, nyie mbona hamnisaidii kwa kuoa binti zangu? Kwa binti zangu hawa hapa. Kuna aya nyingine inasema atharu lakum, hawa ndio safi kwenu, oeni. Sio manake mzini. Nilikwambia ni siku nyingi na binti hawa hamtaki kuoa, kazi yenu nyewe mabaradhuli tu. Sasa hawa wageni wangu mnawataka. Ikiwa nyie ni waoaji, basi oeni hawa. Ndio tafsiri yetu sisi ya Qur'ani na Waislamu ndivyo tunaposema. Mwenyezi Mungu anasema la amruka, na apa kwa umri wako, innahum, hakika hao watu wa kaumu Lut, la fi sakratihim, wamo ndani ya ulevi wao, yamahun, wanababaika. Wamo ndani ya ulevi wao wanababaika. La amruka, na apa kwa umri wako. Na Mwenyezi Mungu anaweza kuwapia kitu chochote. Tumesema sisi binadamu haturuhusiwi kuwapia kitu chochote, tuwapie Mwenyezi Mungu jina lake na sifa zake. Sisi hatuwezi kuwapia kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akachukua kitu chochote akakiapia, kwa sababu yeye ndio kakiumba. La amruka, na apa kwa umri wako, innahum, hakika hao watu wa kaumu Lut, la fi sakrati, wamo ndani ya ulevi wao. Sakra wataranasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ulevi gani huu? Wengine wanasema ndo yale mambo yao yameitwa ulevi. Wao wakimwona mwanamme na hasa mgeni, akili zinawaruka, wanalewa. Ulevi wao ni yale mambo yao. Na wengine wanasema hapana, wanajilevya hawa katika vilevi maalum wakati wanapotaka kuja kufanya lile jambo, ama wanavuta bangi au wanatafuna mirungi, wale wenzetu kule wasema marungi, wanakhazi, au wengine wanavuta kasumba, au wengine kuna hizi karanga njugu zinaandaliwa zinachanganywa na vitu maalum, alafu kazi yao kutafuna. Wakitafuna njugu zile, basi naam, kwanza mshipa huku ukisimama unakuwa kama mfupa kigongo, halafu ile kereza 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 saa nzima mgodi haujatema. Hayo ni maandalizi, na matokeo yake wanapata pressure za kupanda siku zote. Akishamaliza pressure na kuwa juu kweli kweli, anatoa pumzi kwenye kila tundu mpaka kwenye masikio. Innahum la fi sakratihim, hakika wao wamo ndani ya ulevi wao. Yamahuna, wanababaika, hawana la kufanya, wanahaha kama mbwa mwenye kiu, kwa sababu akili washazipeleka kule, hawatulii. Fa akhadhatuhum sayhatu mushriqin, ukawachukua ukelele kumekucha. Mushrikina, kumekucha, yani asubuhi mapema. Manake walikwenda wakaitana wale kundi zima, wakaizunguka nyumba ya Nabii Lut, wakasema tunangojea kuwa kweupe tu tuvamie, utakate. Sasa hivi kiza, hatujui kule kuna watu wangapi na wamejipanga vipi, lakini kweupe tutawaona na masilaha yao, lazima jambo hili lifanyike. Basi wakabaki wamezunguka nyumba ile mpaka kweupe. Nabii Lut anaomba tu, anasali tu, anaomba tu, malaika wanamtuliza, anaambia usiwe na wasiwasi. Maana kwa katika muumbo wa kiume yeye hajui, anaona hawa ni wageni watafedheheshwa. Ambao usiwe na wasiwasi bwana, wote hawa tutawamaliza na wewe na mke wako tutakuokoa. Hawana tatizo lolote, hawezi kutufanya kitu sisi. Lakini sasa hajapata ile fikra kwamba hawa ni malaika.
Malaika wamekuja tu katika umbo la kiume, lakini malaika si mwanamume, si mwanamke. Waweza kumfunua ukakuta sawa sawa na ubao tu, hamna kitu, hakuna tundu ya kupenyeza wala bomba la kutoa. Haya, unafanyaje? Itanywea iwe kama kitovu hiyo yako mwenyewe ndani. Wale ni malaika, hata wasiwasi hawana. Ukachukua ukelele asubuhi, Mwenyezi Mungu akitaka kuadhibu kitu chochote kwake kinaweza kugeuka adhabu, hata shibe inaweza kugeuka adhabu. Ukavimbiwa ukafa kwa kuvimbiwa, usifikiri adhabu itakuwa njaa tu, shibe inaweza kukuua. Chochote Mwenyezi Mungu akitaka kimmalize mtu kinammaliza, kwa sababu zote ni silaha kwake. Mwenyezi Mungu chochote kile ni silaha kwake, na yoyote kwake ni askari. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayelijua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye. Nyuki inaweza kuwa jeshi, nzi anaweza kuwa jeshi, mbwa anaweza kuwa jeshi, chawa anakuwa jeshi, nyungu nyungu anakuwa jeshi, funza anakuwa jeshi, jeshi la Mungu kubwa, upepo anakuwa jeshi, maji anakuwa jeshi, moto anakuwa jeshi, na akitaka chochote chenye nguvu anakiondolea. Ibrahimu alayhi salamu akamuokoa kwenye moto, Musa alayhi salamu akamuokoa kwenye maji, na katika moto huo huo akaunguza aliounguza, na katika maji hayo akawaangamiza alioangamiza, kwa alivyotaka yeye. Hata kelele zinaua mtu. Mimi nilipokuwa mdogo nilifanya utundu mmoja, niliwahi kumkamata kunguru, wengine wanamuita kunguu. Nilimkamata yule kunguru, alafu nikampigia kelele kwenye sikio lake, alikufa. Kamata yale mabawa, alafu mdomo nikauweka kwenye sikio, nikapiga namuona kuna zake tayari kautema kwa sauti tu kuingia sikioni. So, sauti yangu mimi kubwa kuliko uwezo wa sikio lake yule. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza kaleta sauti kubwa kuliko uwezo wa masikio yetu, tukafa kwa sauti tu. Yote anaweza. Fa akhadhatumu sayhatu, ukawachukua ukelele zogo. Mushrikina kumekucha, yani asubuhi wamepambazukiwa tayari, na hilo zogo likaja likawachukua. Waja'alna aliyaha safilaha, tukawafanya wa juu yake kuwa ndio wa chini yake. Wengine wanasema maana yake hivi, tukawachota wa chini wakaja juu na wa juu wakaja chini. Wamechukua tafsiri moja moja kwa moja, upside down, aliyaha safilaha. Wengine wanasema wa juu ni wale mabasha, wa chini ni wale mabaradhuli. Kwa hivyo maksudi tukawafanya mabaradhuli wakae juu ya wale mabasha. Yule basha ndo limelaliwa sasa, na ilikuwa kazi yake kumlalia mwenzake. Waja'alna aliyaha safila. Na wengine wakasema wale waliokuwa wanaonekana watu duni, hawana maana, wanakataza mabaya, ndio wakaja wakatawala nchi ile, na wale waliokuwa wakubwa wako juu wanavuruga mambo, wote wakaenda zao. Kwa hivyo ikawa watu wa chini wakaja juu na wa juu wakaja chini. Lakini tukabadilisha mambo kwa tafsiri yoyote utakayokwenda, tukabadilisha mambo. Waja'alna aliyaha safila. Isitoshe, wa amtarna alaihim, na tukanyesha juu yao hijaratan, mawe, min sijilin, yanayotokana na sijili. Mtakumbuka kwenye Alam Tara suratul Fil, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tarmihim bihijaratin min sijil, wanawarushia mawe yanayotoka sijil au yaliyotengenezwa kwa sijil. Ile min inaweza kuwa min tabiidhia. Wako waliosema sijil ni motoni. Kwa hiyo kuna sehemu maalum motoni yako mawe hayo yanaunguza, yanashika moto, yakianguka kwenye utosi wa mtu yanatoka kwenye duburi. Na wako waliosema sijil ni aina ya mawe yako jangwani, lakini jangwa yenye parama. Jangwa yenye parama ni jangwa inapigwa na jua mpaka mawe yanakuwa meusi magumu. Yakichukuliwa na upepo hayo yanakuja na upepo, lazima mtafute mahala pa kujificha. Yanashambulia Utafikiri kuna watu 1000 wamekaa na manati panda wanapiga, yanakuja zake tu. Hayo ni mawe magumu yanapiga watu. Kwa hivyo zote zitakuwa ni tafsiri. Na katika maeneo haya, kwa sababu si maeneo ya kuweka sheria, ni maeneo ya kujenga uelewa na historia, basi tunatoa tafsiri zote na kila mtu atatazama ile ambayo imemridhisha. Basi anasema tukawateremshia mvua kutokana na mawe ya nini? Ya sijili. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika jambo lile yamo mazingatio, zimo alama za kuzingatia, lakini lilmutawassimin, kwa wale ambao wanasoma alama. Alwasmu ni alama. Lilmutawassimin, kwa wale wanaosoma nini? Alama. Mwenyezi Mungu kule kasema sanasimuhu alal khurtum, tutamtia alama kwenye mkonga wake. Walid bin Mughira, kwa mujibu wa sababu nuzuli na maelezo ya wanazuoni, yule alikuwa ni Walid bin Mughira, alikuwa na pua ndefu ile yenyewe ya Kiarabu iliyotimia. Akichukua kikombe cha kahawa, pua inatangulia kwenye kikombe kabla mdomo haujafika, mpaka akae hivi kidogo ndo anaweza akaipata. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sana simu huu tutamtia alama na kafa na kovu hapa. Kwa hivyo wasmu manake ni alama. Kwa wale ambao mutawassimina wanasoma alama, yani wakisafiri wakienda katika miji ya Sodoma na Gomora, wakiona tu yale mambo wanajua hili ilikuwa hivi, hili ilikuwa hivi, zile alama. Kama vile tunaposoma magofu sisi. Ukaenda ukaangalia magofu, kwa mfano ukaenda huko Kizimkazi ukaangalia ule msikiti wa kale, hata ukaenda pale Maruhubi tu ukaangalia yale magofu ya Maruhubi, kiko kitu utajifunza. Maana utauliza mwaka gani yalijengwa haya, ukaanza kufikiria miaka yaliyojengwa yale, maeneo ya jirani yote yalikuwa mapori tu. Kwa hivyo ina maana ulikuwa ni mji wa kushangaza sana kwa wakati huo. Kila unakokwenda unasoma alama. Ukaenda Kilwa kule, kuna sehemu mji umezama kabisa kwenye kisiwa chote, unautazama hivi ndani ya maji, umo ndani ya maji, mji mzima umezama ndani ya maji. Sasa wanapita samaki mle vichochoroni walimokuwa wakipita watu, na kwenye vibaraza walikuwa watu kunywa kahawa, ndio anakoishi mkunga sasa. Kwa hivyo unajifunza kitu kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kugharikisha anazamisha anachotaka kuzamisha. Inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin, hakika katika hilo ziko alama kwa wale wenye kusoma alama hizo. Na ndio utalii wa Kiislamu huu. Kutalii si kubaya, lakini unakuwa ni wa aina gani utalii mnaofanya? Kutalii kwa maana kutoka, kusafiri kwenda maeneo kuangalia mambo yaliyotokea huko nyuma, ukapata kujifunza, huo utalii ni mzuri, lakini ndio ambao hautekelezwi sana duniani. Unatekelezwa utalii wa kuja kuvinjari katika viwanja na kufanya ufuska. Wa innaha labisabili muqim, na hakika mji huo ule Almadina, wajaa ahlul Madina, wakaja watu wa mji ule wa Sodoma na Gomora. Wa innaha, na hakika mji ule labisabili muqim, uko kwenye njia ya kudumu, uko kwenye njia ya kudumu, yani uko njiani na njia hiyo inapitwa na watu mara kwa mara wakisafiri, kwa hivyo wanaona. Na hii zaidi walikuwa wanaambiwa watu wa Arabuni wakati ule, safari zao wanapokwenda miji ya Shamu na wapi, wanapita hapo. Wa innakum latamuruna alaihim musbihina wa bil layl, wakati wa kwenda inakuwa ni asubuhi, wakati wa kurudi inakuwa ni usiku. Kwa hivyo usiku na mchana panapitwa hapo, watu wanayaona, ni barabarani, njia yake ni ya kudumu. Unaiona ile miji jinsi ilivyoharibika na mambo jinsi yalivyokwenda. Wa innaha, na hakika mji ule labisabilin, uko kwenye njia muqimin, ya kudumu, yani inayopitwa mara kwa mara. Inna fi dhalika, hakika katika jambo lile la kuangamizwa watu wa Lut, la ayatan, iko alama, lilmu'minina, kwa wenye kuamini. Wale wanaosoma alama tu watajifunza tu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini wale walioamini watafahamu kwamba Mungu hachezewi, na Mungu akishasema anaangamiza, hakuna kurudisha nyuma maangamizi yake, hakuna nguvu inaweza kumzidi Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ukikatazwa, lazima na wewe ukubali kukatazika, usifike mahala ukawa mbishi. Kwa hivyo kama ni mtu muumini, iko alama ya kuzingatia, iko aya yako mafundisho. Hayo yalikuwa yanamalizia kwa muhtasari sana Juu ya habari ya kaumu Lut, watu wa Lut na yaliyowakuta. Sasa sura inaendelea kutaja na mambo mengine. Wa in kana ashabul aikati la zalimin. Na hii inna hapa watu wa nahwu wanatuambia mukhaffafa min inna, takdiru wa innahu kana. Na kweli ilikuwa ashabul aikati, watu wa vichaka, la dhalimina, ni madhalim. Aika inatafsiriwa kuwa ni vichaka, ardhi ambayo inaota miti sana tena ovyo, mapori tu, ndo ashabul aika. Hawa ashabul aika wanatajwa katika historia ni watu walipata bahati sana ya ardhi yenye rutuba. Yani we umeposha kuku, wamewapa kuku mtama tu, wamekula, ziko chembe chembe, hawakuziona, zimekaa pale, basi mtama utaota. Umekula mahindi hivi, umetupa kigunzi, baadhi zimebaki zile chembe chembe zimeozea pale, mahindi yanafanyaje? Yanaota. Ashabul aika walikuwa hawalimi, wao wanavumbua tu kila siku, wanavumbua, yani kuvumbua yale maneno ya Kiswahili cha zamani, kwenda porini tu kutafuta kitu na hakosi. Na kwa kama mvuvi anapokwenda baharini, chochote atakachokikuta kwake kinakuja kuwa kitoweo. Akimpata nguru, akimpata papa, akimpata jodari, akimpata tasi, akimpata changu, akipata kolekole, akipata kibua, akipata ngisi, akipata pweza, akipata kaa, miswele, sagaunga, fukulile, chochote anachokikuta yeye, mkunga mwenyewe anabeba tu, chaza, kome zote anachukua tu. Kwa hivyo hana mipango maalum katika kwenda kutafuta, yeye anakwenda kutafuta chochote kinachopatikana. Hawa ashabul aika walikuwa hawana mashamba wala hawana mipango maalum ya kutafuta vyakula. Yakikuta chochote, akikuta muhogo kafukua, akikuta kiazi kafukua, kiazi kikuu, magimbi, sijui nini, yanaitwa mahole kwa jina jingine. Chochote alichokuta, kunde, sijui mbaazi, nini, anabeba tu. Kwa hivyo walikuwa wana ardhi yenye rutuba, watu kidogo, vitu vimejiotea vyenyewe porini, mapapai, kila kitu kipo, maembe, ndizi, machungwa, chenza, yanabeba tu. Neema kubwa ilikuwa hiyo, neema kubwa walikuwa nayo, lakini wakawa madhalimu, hawatendi haki. Akija mgeni hawamsaidii, mwenzao akipata kibaya amepata kizuri hawamgaii, alimradi wao dhalimu. Akiwa mnyonge kaja akapata kizuri wanamnyang'anya. Neema zote walizopewa, lakini hawatendi nini? Hawatendi haki. Wa inkana, na kweli walikuwa ashabul aikati, watu wa vichaka, la dhalimina, kweli ni madhalimu, hawatendi haki pamoja na neema yote waliopewa. Tunatakiwa tujifunze hapa kwamba neema Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea bila juhudi yoyote uliyoifanya. Lakini ukishaipata usiwe dhalim, usiwe dhalim. Dhulma ni kitu kibaya sana. Fantakamna minhum, tukawaangamiza, tukawaangamiza, neema ile ikawaondoka, wakawa na njaa, ukame, mashaka matupu, kwa sababu walitumia vibaya neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wakaacha kushukuru, matokeo yake neema ile ikafanyaje? Ikatoweka. Mambo mengine haifai hata kuyasema sana. Unajua maendeleo yana changamoto zake, lakini na binadamu nao vile wana changamoto zao. Mimi miaka ya 70 ile katikati, 76, 77, 78, nilikuwa nakuja maeneo yanaitwa Mombasa hapa, Mombasa ya kwetu hapa. Nakuja kuchuma mapera. Hayana mwenyewe mapera. Nachuma mapera hayana mwenyewe. Najaza mkoba. Tena kuna yale mapera mshumaa yana ncha hivi. Yale yanakuwa matamu na yanawiva yakiwa bado rangi ya kijani. Na nikirudi mjini wa kumuuzia simpati, vile hakuna wa kumuuzia, nakula mpaka navimbiwa.
Itokee bahati, itokee mtu hayataki. Mpaka siku moja nakumbuka katika utoto wangu nilipata tatizo kubwa sana. Nilikuja na mkoba wangu mwenyewe mkubwa wa ukindu. Hii mikoba kama ile ya kusuka, kikubwa nalo begani. Nikaingia porini porini mle nikakuta watu wanapika gongo. Wanajungu hivi wanapika gongo la kweli. Ule mtaimbo ndio ulionijulisha unakwenda hivi na ule uzi unatonya tone kwenye chupa. Wana mbwa karibu 40 wakanitomeza, wakijua mimi labda ni mtu ambaye nimetumwa na askari kuja kuchunguza. Wakawasukumiza wale mbwa kwangu mimi, kamata huyo. Nilitoka mbio, koba la mapera mmeliacha, kisigino kisogoni, ungu wa nyuma unagusa hapa. Nikachoma, nikaja nikatoka pale penye kambi ya jeshi, nikapita ule uchochoro, kuna makontena pale, nikapita ule uchochoro wa chini kwa chini, huu nyuma, upande huu unagawa ya ng'ombe, upande huu unatokea maeneo ya Kilimani kule Arrahma nyuma kule Kikaburi Kikombe. Nikapita hiyo nikatokea kule ufu, nikaikuta barabara ile ya upande wa Ngazimia, nikashuka. Nikaapa utotoni sendi tena maeneo yale ashabul aika, watu wa machakani, la dhalimina, hatari. Fantakamna minhum, tukawaangamiza. Wa innahuma labi imamin mubin, na hakika hao wawili ni viongozi wabainishi. Nani hao wawili? Wengine wanasema dhamiri inarudi nyuma huku kwa wale Ibrahim na Lut, kwa sababu tumetoka kuzungumza huku habari za Ibrahim na nani na Lut. Ibrahimu kapatana na Lut, alafu Lut akamwacha akenda, na Lut akaenda akakutana na watu. Kwa hivyo hao wamekuwa ni wawili. Kwa hivyo wanasema dhamiri inarudi wa innahuma, na hakika hao wawili, yani Ibrahim na nani na Lut, labi imami mubin, ni kiongozi mbainishi, yani ni viongozi wa kubainisha mambo, wanaobainishia watu mambo jinsi yalivyo na yanavyotakiwa. Sasa swala kufuatwa na kutokufuatwa ni jambo je? Imamu mubin, Wa kulla shay'in ahsanahu fi imamin mubin. Walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin. Sasa ndo inakuja habari ya kwa nini sura hii imeitwa suratul Hijri. Na kweli hakika wamekadhibisha watu wa Hijri mitume waliokwenda. Hijri ni eneo la Hijri ndilo ambalo limekadhibisha mitume, na wamepelekwa mitume wengi sana, na kila aliyepelekwa amekadhibisha, ama akapeleka amekadhibishwa, ama moja kwa moja au mafundisho yake yamekwenda pale, lakini bado watu wake wamefanyaje? Wamekadhibisha. Kwa hivyo walikuwa ni watu wakaidi. Kila ujumbe wa mtume ukipelekwa, wao wanasema hapa hakiingii kitu. Na hii ni tabia ya watu. Kuna watu wana tabia ya ukaidi. Wengine hata katika siasa, kuna eneo hakuna mbunge anayeweza kukaa kwa miaka mitano, zaidi ya miaka mitano. Akichaguliwa tu kipindi kimoja, cha pili wanamuondoa, wanamweka mwingine. Akichaguliwa wanamuondoa, wanamweka. Wako watu hulka yao huwezi kuwatawala kwa miaka 10. Ukiwatawala miaka 5 wewe kidume. Wako. Kuna watu wana tabia, kila mwalimu anayepelekwa watamfanyia vituko mpaka aondoke. Iko miji sitaki kuitaja, ndani ya nchi yetu ipo. Atahamishwa tu mwalimu huyo hapo, akiwa ni wa skuli, shule, akiwa wa dini, akiwa nini, watamfanyia vituko mpaka afanyeje? Aondoke. Wako watu namna hiyo. Kila kiongozi mkuu wa wilaya akipelekwa mkuu wa wilaya watafanya vituko mpaka ahamishwe, mpaka wakati mwingine serikali zinasema huyo ndo huyo, huyo ataka huyo aondoke. Tushakujueni nyinyi ni watu ambao hamwezi kutawaliwa na mtu yoyote, mnafanya vituko kila siku. Sasa na hawa ashabul hijri walikuwa ni watu wakorofi, kila anayepelekwa wanamfanyia nini? Wanamfanyia vituko, hawamtaki. Kila ujumbe unaopelekwa hawautaki, kila mtume wanamkataa. Wao wanataka waishi kivyao tu na uamuzi wao. Na hawa ni watu sugu. Na hili wanaambiwa na watu wa Maka kwamba msijione wakati ule Qur'an inateremka nyie ni sugu peke yenu, watu sugu wamepita duniani. Na katika tabia za kifamilia ipo, kuna mwanamke anaweza kuolewa mara 10 hatulii. Kila mume atakayemwoa atamfanyia vituko mpaka amwache. Tena anajisifu kama wewe wampita wengi hapa, wana maumbile tofauti, sampuli sampuli, wengine kubwa, wengine ndogo.
Aya na wenda zako. Na wako wanaume vile vile hawakai na wake, hata akija mwanamke namna gani talaka itatoka tu. Wako namna hiyo. Kuna wengine hadumu na rafiki, kila mwaka anabadilisha rafiki, kila mwaka anabadilisha rafiki, yule mkorofi, yule mkorofi, mwisho yote inajulikana kwa mkorofi ni yeye asiyetulia na nini na jambo. Tumefahamiana? Wako watu kazi, hatulii na kazi moja, mara kafanya hii, mara kafanya hii, kila kazi sio, wana ismu ya ukorofi. Na hawa ashabul hijri walikuwa ni watu wako wakorofi hulka yao. Wa atainahum ayatina, na tuliwapa wao alama zetu, aya zetu kila aina. Fakanu anha muridhin, wakawa na aya hizo ni wenye kupuuza, wakawa na aya hizo ni wenye kupuuza, hawazijali wao. Wakiambiwa akasema Mungu, asema ah. Mungu anasema hivi, ah. Mtume kasema hivi, ah. Wanapuuza tu. Ndio ismu ya watu masugu, watu wakorofi wanakuwa namna hiyo. Uzoefu unaonesha kuwa kila anayepelekwa hafai, kila anayepelekwa hafai, kila ujumbe unaopelekwa haufai. Wakanu, na walikuwa basi wanazo sifa. Mara nyingi watu wakishakuwa namna hii wanajitapa sana kwa sifa fulani walizonazo, pengine wanakuwa na vipaji, pengine wanakuwa na nguvu, pengine wanakuwa na uwezo. Sasa vile vipaji, nguvu na uwezo vinawapa kiburi, wanasahau na wanakataa kuongozwa katika jambo lingine lolote. Itizame sifa yao. Wakanu, na walikuwa yanhituna min aljibali, wanachonga kwenye majabali, buyutan, majumba, aminina, wakiwa na amani kabisa. Majabali wanayachonga, humo ndani wanatengeneza vyumba, wanatengeneza varanda, balcons, wanatengeneza ukumbi, wako kwenye majabali. Kwa hivyo ni watu wenye uwezo na nguvu kulichonga jabali, kama wale wengine jabu sakhra bilwadi, wameuchonga mwamba katika bonde la maji, ikawa maji yako chini, wanachukua maji wanapandisha juu, wanakwenda wanakaa kwenye majabali, wametengeneza nyumba humo ndani ya majabali. Kwa hiyo ukipika unalikuta jabali, mlima, unaweza kufikiri kwamba ni sega la nyuki, lina matundu matundu matundu, mapango mapango, kumbe nyumba za watu hizo. Wakiamua kutoka sema kuna watu wanaishi mle. Sasa wewe kwenda kulichonga jabali alafu likawa nyumba, si kazi ndogo. Wakanu, na walikuwa yanhituna, wanachonga minaljibali, katika majabali, buyutan, majumba, aminina, kwa amani kabisa, hakuna anayewaingilia wala anayewavurugia maisha yao, wanajisikia raha tu kwa kwenye majabali. Na inaonekana wazi kuwa nchi yao ilikuwa ni ya baridi, si ya joto. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia jabali na joto. Ukalichonga jabali alafu ukae ndani ya jabali alafu joto la sawa sawa lipige, patakalika, linaunguza. Lakini kama ni baridi ndio litakufaa, kwa sababu litakupa nini? Litakupa joto. Kwa hiyo inaonekana maeneo haya yalikuwa maeneo ya baridi. Aminin, kwa amani, wana maguvu kweli kweli. Fa akhadhathum sayhatu, na wao kwa wachukua ukelele, musbihina, wakipambazukiwa asubuhi mapema, wakafa kwa ukelele tu. Ikaja kelele ikawamaliza kutokana na kiburi chao, na kila anayekuja wanaambia wewe una nini? Sisi tuna maguvu, tumetengeneza majumba ndani ya majabali haya, wewe unatupa mawaidha yako haya maneno matupu haya, toka hapa tukusikize, nataka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawamaliza na wao kwa sauti tu. Ndio maana watu wanasema radi inaua. Radi ni vitu viwili, ni sauti na mwangaza. Kwa hivyo inawezekana hao wamekufa kwa radi, maana ndio saiha. Siku moja nakumbuka tuko Sumbawanga usiku, tuko kwenye kikao mahala fulani, ilipiga radi, naona kila mtu kalala chini ya mvungu wa nini, wa meza, ndani kwenye mvungu wa meza. Mimi ndo mgeni pale, nimeshangaa natazama nini, naambiwa mzee utakufa, radio, lala chini ya mvungu wa meza, angalau ile mbao kwanza radi itaunguza meza ile, itaunguza meza, wewe haijakufika. Kuna radi si mchezo, na mara nyingi sehemu zenye radi zinakuwa na madini chini.
Usiku na mvua kali kanyesha. Kwa hivyo saiha ni kama radi. Basi asubuhi mapema wakamaliza. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, basi hayajawasaidia wao yale waliokuwa wakiyachuma, yaani ule uwezo wao wa kujenga na nini na kila kitu haukuweza kuwaokoa wao na adhabu. Fama aghna anhum ma kanu yaksibuna. Mtaikumbuka hii tabbat yada abi lahabin watabda watabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba, haikumsaidia yeye mali yake wala kile alichokichuma. Fama aghna anhum, basi hakijawasaidia wao, ndio yale yale makanu yaksibun, waliokuwa wakiachuma hayakuweza kuwasaidia. Kwa hivyo uchumi wao haukuweza kuwa ni ngao dhidi ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Usifikiri sana kwamba uchumi ni ngao dhidi ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa mtu tajiri, unaweza kuwa nchi na uchumi ina maendeleo makubwa, lakini mkamwasi Mungu na mkaangamizwa. Wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi wa inna sa'ata la'atiyatun fasfahi sabha aljamil. Tubakiwa dakika ngapi mpaka ipatikane adhana ya Isha? Oha, wataalamu wa nyakati. Hakuna leo mtu hapa katika watu wa msikiti.